Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Nani huko mzuri zaidi ya huyo? Kazi yake yeye daa ila Allah, kazi yake ni kulingania watu tu ila Allah. Wa amila salih wa qala innani. Hakuna yoyote aweza kuwa yuko juu ana cheo zaidi ya huyu. Lakini je, twaelewa haya? Je, twatambua haya? Je, twafahamu haya? La. Lao tungejua haya watu wote tungekuwa watu wa tablighi, watu wote. Na si lazima mtu wa tablighi wa kufuata watu. Kuwa mtu wa tablighi hata kwa nafsi yako, angalau hata nafsi yako, nyumbani kwako, kazini kwako, maskani yako, kuwa mtu wa tablighi, kwa sababu hakuna waman ahsan. Tangazo hili, qawlan mimman daa ila Allah. Mufassirina wengine wakasema ni nani ambaye kwamba ni bora kuliko anayeadhini? Kwa sababu yule anayeadhini anaambia watu njooni kufanya nini? Njooni wapi? Msikitini. Lakini leo utasema adhini yule muadhini, muadhini wa nani? Humuadhini ya nani? Huita watu kwenye jambo gani? Wallah, hanian lilmuadhinin. Ikiwa kuna watu wafaa kupewa congratulation ni wale wanaoadhini. Wale almuadhinuna atwalu nnasi anaqan yawma alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya kiyama watu watakao kuonekana sana ni wenye kuadhini. Wale marais watakuwa wakijifita, wale mawaziri kila mmoja rabi rabi, lakini muadhini ule nani? Ule zule adhini Masjidi Nur, ndio ule. Mbona yao? Kwa sababu yeye alikiita watu kuja kwa Mwenyezi Mungu peke yao. Almuadhinuna atwalu nnasi anaqan yawma alqiyama. Mwenyezi Mungu atutakabalie.